بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام: فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصadiqin، ويا إله العالمين. Katika kikao chetu cha 15 katika mlolongo wa vikao vya kuitafsiri dua au dua inayojulikana kwa jina la Dua Kumail, ambayo ni dua aliyomfunza Amirul Mu'minin, mmoja kati ya maswahaba zake na mmoja kati ya watu wake aliyekuwa akijulikana kwa jina la Kumail ibn Ziyad. Katika dua hii, baada ya Imam kutusomesha na kutuelekeza balaa la moto wa Jahannam na uzito wa Jahannam na ukubwa wa Jahannam, Ali anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, fabi'izzatika ya sayyidi, na apa kwa uweza wako ewe Bwana wangu, wa maulai, na mtawala wangu, uqsimu sadiqa, na apa kwa ukweli, la in taraktani natiqa, kama utaniacha bado ninaongea, la adijjanna ilaika baina ahliha dajija al-amilin, bado La adijjanna ilaik, nitapiga kelele kwako wewe wakati niko ndani ya moto. Dajija al-amilin, kelele za wenye matarajio. Moto wa Jahannam ni moja ya adhabu kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikuambii kama tulivyosema katika dua, katika adhabu hiyo na katika moto huo, kama utaingia milele utabakia milele. Al-Imam Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi anasema katika dua yake aliyokuwa mwenyewe anaiomba baada ya salatu llail, baada ya swala ya usiku. Mwenyezi Mungu inshallah atupe nguvu, atupe taufiki, tuwe ni watu wanaodumu kuswali swala ya usiku. Al-Imamu Sajjad baada ya swala ya usiku alikuwa akiomba maneno haya, anamuomba Mungu, anamwambia: Allahumma inni a'udhu bika min narin taghalladhta biha ala man asak wa tawa'adta biha man sadafa an ridak wa min narin nuruha dhulma wa hayyinuha alim wa ba'iduha qarib wa min narin ya'kulu ba'dahu ba'da wa yasulu ba'dahu ala ba'd wa min narin tadharu al'idhama ramima. Al-Imamu Sajjad anamuomba Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, a'udhu bika, Mungu mimi nakutaka hifadhi, min narin taghalladhta biha ala man asak, na moto ambao umeufanya mkali, au taghalladhat biha ala man asak, umeufanya mkali kwa anayekuasi, au umekuwa mkali kwa mtu mwenye maasiya. Moto wa Jahannam, moja ya sifa zake, unapomuona aasi ameingizwa katika moto huo, moto huo huwa mkali, huwa shadid. Wa min nari nuruha dhulma, Mungu ninakuomba hifadha, unilinde na moto ambao nuruha dhulma, nuru yake ni giza. Ni sifa nzuri sana ya kuusifu moto. Yani moto wa Jahannam ulivyo, moto kawaida unakuwa na mwanga, moto kawaida unakuwa na nur. Nur ya moto wa Jahannam, nuru yake ni dhulma, nuru yake ni dhulma, ni giza. Kwa sababu ya uzito wa ule moto wa Jahannam, kiasi huwezi kuona, kiasi huwezi kuona, kiasi huwezi kutambua. Wa min narin nuruha dhulma. Katika hadithi tunasoma Inna Allaha azza wa jalla amara bin nar fanufikha alaiha 1000 am. Angalia Jahannam ilivyokuwa moto mzito na moto wa kutisha. Mungu alitoa amri kwa Jahannam, moto wa Jahannam ukapuziliwa 1000 amin, miaka 1000. Jahannam inapuziwa, inapulizwa, ikapulizwa hata biyaddat, mpaka moto wa Jahannam ukawa mweupe. Hata biyaddat. Thumma nufikha alaiha 1000 amin hatta ihmarrat. La ilaha illa Allah. Ukapuziliwa tena miaka 1000 mpaka ukawa mwekundu. Thumma nufikha alaiha 1000 amin hatta swaddat, alafu ukapuziwa tena miaka 1000 mpaka moto ule ukawa mweusi. Riwaya na hadithi inasema fahiya saudaun mudhlima. Hivi leo moto wa Jahannam ulivyo ni mweusi na unagiza, ni mweusi na unagiza nene, kwa sababu ya kupulizwa ulivyopuliziwa mno. Imamu Sajjad anasema na kutaka hifadha na moto ambao baiduha qarib, baiduha qarib, umbali wake ni sawa sawa na kuwa karibu. Moto wa Jahannam kama utakuwa umetiwa hapa, moto uko Kariakoo, uko masafa ya kilomita 5, ukali wake ni sawa sawa na ungekuwa uko hapa, hauna tofauti. Mungu nakutaka hifadha na moto huo. Je, ni moto wa aina gani moto huo? Ni moto wa kitu gani moto huo? Ni moto una hali gani? Liannahu la yakunu illa an ghadabika wa intiqamika wa sakhatik, kwa sababu moto wa Jahannam hauwi isipokuwa ni kwa hasira zako, isipokuwa ni kwa hasira zako, isipokuwa ni kwa tabu zako. Fabiizzatika ya sayyidi, na apa pa utukufu wako ewe bwana wangu, wa maulai, na mtawala wangu, uqsimu sadiqa, na apa kwa ukweli kabisa, la in taraktani natiqa, kama utaniacha bado naweza kutamka na umentia ndani ya Jahannam, la adijjanna ilaik, la adijjanna ilaik, nitakupigia kelele, baina ahliha, kati ya watu wa motoni, dajija al-amilin, kelele za mwenye matumaini. Mungu, moto huu wa Jahannam kama utantia ndani yake pamoja na ukali wake uliokuwa nao, sintotulia ndani ya Jahannam, nitapiga kelele kukuita Mungu. Mungu, mbona umeniweka hapa? Mbona umeniweka mahala ambapo hapakaliki? Ma salakakum fi saqar. Uone Jahannam palivyokuwa mahala pazito na mahala pabaya ambapo hapakaliki. Anawauliza malaika waliopo pale ndani, wanawauliza ma salakakum fi saqar, ni lipi ambalo limewatieni nyinyi fi saqar?
Lipi limewafanya muingizwe motoni? Malaika wanashangaa, kwa nini? Kwa sababu sio mahala pa kuingia mwanadamu, kwa sababu sio mahala pa kuingia mtu. Uogopeni moto ambao waquduha nnasu walhijara uiddat lilkafirin, kuni zake ni watu na mawe. Moto huo umeandaliwa makafiri. Uiddat lilkafirin. La adjanna ilaika baina ahliha dajija alamilin wala asrukhanna ilaik, na nitakupigia kelele surakha almustasrikhin, pamoja na kelele za wenye kupiga kelele ndani ya moto, lakini sintonyamaza. Wala abkiyanna alaika bukaa alfaqidin, na nitakulilia Mungu, na kilio nitakacholia ni kilio bukaa alfaqidin, ni kilio cha mwenye kukosa. Mungu wewe upo. Ntalia kilio cha mtu ambaye hana mtetezi, ntalia kilio cha mtu ambaye hana mahala pa kukamatia, ndicho kilio nitakacholia. Wala unadiyannaka aina kunta ya waliya almu'minin, na mimi nitakuwa ninakuita aina kunt, ulikuwa wapi, ya waliya almu'minin, ewe kiongozi wa waumini. Aina kunt, Mungu uko wapi? Mungu wewe ndiyo mtawala wa waumini. Mungu wewe ndiyo kiongozi wanaomwamini Mungu. Vipi niko ndani ya mahala hapa, Mungu umeniacha? Aina kunta ya waliya almu'minin. Mungu sintonyamaza kimya. Ya ghayata amali alarifin, ewe Mungu ambaye ndiyo mwisho kabisa wa matumaini ya wenye kumtambua Mungu. Wanaomtambua Mungu, wanaomuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaomtambua Allah hawana matumaini yoyote na mtu yoyote. Matumaini yao ni wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ghayata amali al-arifin, ya ghiyatha almustaghithin, ewe Mungu mwenye kusaidia wenye kutaka msaada, wenye kusaidiwa. Mungu hapa nilipo naomba msaada wako. Mungu hapa nilipo naomba unisaidie. Ya habiba qulubi sadiqin, ewe kipenzi cha qulubi sadiqin, cha nyoyo za wasema kweli. Wa ya ilaha alalamin, na ewe Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Maneno makubwa na maneno mazito. Amirul Mu'minin Ali anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewasikia waumini, ndiye anayewasikia watu wanapokuwa kwenye matatizo wakamuomba Mungu awaondoe kwenye matatizo waliyokuwemo. Fabi'izzatika ya sayyidi wa maulai uqsimu sadiqa la in taraktani natiqa la adjanna ilayka baina ahliha dajij al-amilin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim tub alayna ya Allah ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.
Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirina ma'a salawat.